Simba kwa sasa ipo kwenye wakati mgumu sana, na hii ni baada ya kuweza kumwaga zaidi ya shilingi milioni 200 kwa kuboresha mkataba mwingine wa Clatous Chota Chama, lakini majibu ni kwamba na taarifa iliyotufikia bwana mkubwa mpaka sasa hivi hajasaini mkataba mpya na klabu ya Simba. Kubali ukatae, ni mzozo ambao uko wazi, lakini pia inajulikana mpaka muda huu Clatous Chota Chama mwamba Lusaka kutoka Zambia hajasaini mkataba huo, na unaambiwa huenda kukawa na vigogo ambao wanamtia jeuri Clatous Chota Chama asiweze kusaini mkataba mwingine na klabu ya Simba. Kwa hiyo hatujafahamu kwamba je, ni klabu gani ambayo inamkwamisha Chama asiweze kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, na kama tunavyojua kwamba always na siku zote nasema kwamba Chama amekuwa akijiona kwamba yeye kwenye klabu ya Simba ni Mungu mtu, na hiyo ni mbaya sana kiasi kwamba Chama anapoamua kuitikisa Simba basi asilimia kubwa kuna baadhi ya viongozi wakubwa wanakuwa wanachanganyikiwa na kuona kabisa kwamba yeye ni Chama, yeye ndo kila kitu kwenye klabu ya Simba, na siku zote Chama hawezi kuzidi ukubwa wa timu. Simba ni Simba, Chama ni Chama. Yeye ni mchezaji wa Simba, lakini sio kwamba Chama yeye ndo Simba kama Simba. Kwa hiyo nafikiri ni wakati pekee sana ambao uongozi wa klabu ya Simba inabidi ukae na utulie, uhakikishe kabisa kwamba inafanya maamuzi kwa wakati sahihi, kama alivyoweza kuondoka kocha Black Benchika kwa kuvunja mkataba wake, basi bila shaka nao klabu ya Simba wana uwezo wa kuvunja mkataba wa Chama na kuweza kumwacha. Lakini pia endapo itatokea kwamba mchezaji hajalizishwa na mkataba mwingine wa kuweza kusaini kwenye timu husika, basi aachwe, sio tu ili mradi tu waweze kulazimisha mambo, kwa sababu Chama anajulikana kwamba yeye ndo mchezaji ambaye amekuwa akitegemewa sana kwenye matokeo ya klabu ya Simba, na hii of course imekuwa ni zana mbaya sana kwa klabu na itazidi kuwaumiza sana Simba.